Kamati ya Sensa Mkoa wa Kusini Unguja imetakiwa kuondoa hofu juu ya swala zima la kuhesabiwa watu ambao hawana makazi maalum pamoja na wanaoishi katika visiwa vidogo vidogo vilivyopo ndani ya mkoa huo. Hayo yameelezwa na mratibu wa sensa Mkoa wa Kusini Unguja, ndugu Mwalimu Juma Muhammad, wakati akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo huko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tunguu kwa lengo la kutoa taarifa ya hatua iliyofikiwa juu ya maandalizi ya zoezi zima la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu. Amesema kwa sasa maandalizi yote yakiwemo vifaa yameshakamilika kwa upande wa makarani wa sensa, na kuhusu swala la kuwafikia wale ambao hawana makazi maalum wakiwemo maeneo ya starehe, madago pamoja na wanaoishi visiwani, tume kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imeshajiandaa na watendaji maalum ambao wamepangwa kufikia maeneo hayo na kuhakikisha kila mtu anahesabiwa mara moja.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mipango tayari imepangwa na sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho ya utekelezaji. Watu wote ambao wanalala labda kwenye visiwa, wanalala kwenye madago, wanalala kwenye maeneo mengine yote ambayo si rasmi, kuna timu maalum imeandaliwa itafika huko. Kwa mfano kwenye visiwa, kwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama ambao watatusaidia kupata usafiri na kuhakikisha usalama wale watendaji, kwa sababu maeneo haya tumepanga kuendea usiku, jua kwamba maeneo haya sio rasmi, kwa hiyo watu ukienda asubuhi wanakuwa wameshaondoka. Kwa hiyo mpango umeandaliwa kwa kushirikiana na taasisi hizo, tutaweza kwenda kwenye maeneo hayo wakati wa usiku. Ikifika saa 6:01 pale tutaanza hiyo operation na kupita maeneo yaliyokuwa sio rasmi, ikiwemo kwenye maeneo hayo ya visiwa, kwenye maeneo ya fukwe. Kama ambavyo unafahamu kwamba mkoa wetu una mahoteli mengi, kwa hiyo kwenye mafukwe kote kule tutapita. Pia watendaji tutapita kwenye maeneo ya wazi, kwa mfano kwenye masoko. Pia tutaangalia kama kuna watu wote ambao wamelala huko katika maeneo hayo yasiyo rasmi, pia nao tutapita kwa ajili ya kuwahesabu. Lengo na dhamira kuu ni kuhakikisha kwamba watu wote nchini wamehesabiwa, tena wamehesabiwa mara moja tu.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakiwemo polisi na kikosi cha KMKM wamesema wamejipanga vyema ili kuona zoezi hilo linafanikiwa, hasa katika masuala ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa makarani kulingana na mazingira ya kijiografia na baadhi ya maeneo ya kuwafikia wale ambao hawana makazi maalumu ili kuhakikisha wanapata haki zao za msingi ya kuhesabiwa.
Watu kuna moja ni kisiwa ni fungu ambao wanakaa watu Lago, lakini mara nyingi wanakuwepo hapo. Kwa hivyo viko sita, tukianza na Pungumi ile kule juu ambayo ndio tunakwenda kule. Kwa hivyo kama sisi KMKM imeshajipanga, imeshaweka vyombo viwili standby. Kwa hivyo tunasubiri yale maagizo kwa ajili ya kutoa huduma na kupata kwenye tarehe 23. Nimejipanga vizuri kwa kweli, vyombo viwili nimeshaweka standby kwa ajili ya safari hiyo ya kuwapeleka watu wa sensa katika visiwa.
Hawana makazi rasmi, wanalala kule. Lakini hata hivyo, katika ukanda ule ule wa utalii kuna masuala ya mziki kule, usiku kucha mziki unapigwa. Sasa na yule sijui tutamuhesabia yuko wapi. Sasa hilo nalo lina changamoto zake.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya sensa ya watu na makazi mkoa wa Kusini Unguja, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kusini, Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid, amesema kamati imeridhishwa na hatua ya maandalizi inayoendelea kufanyika hadi sasa na kuwataka wajumbe hao kuendeleza kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa sensa kwa kukubali kuhesabiwa ili serikali iweze kupata takwimu sahihi na idadi ya watu na makazi.
Na coordination, kuhakikisha kwamba tuna ratibu vizuri na tunapeana taarifa kila wakati ili tuone tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tusikae kimya kuona kama ni mjumbe inatosha kukaa nyumbani. Zile fununu zozote ambazo utaziona hizi zinaharibu zoezi hili la sensa, ni wajibu kamati kuzitoa zile fununu na kuzifanyia kazi. Tusisite. Taarifa yoyote si ya kubeza. Taarifa yoyote ni kuichukua na kuifanyia kazi. Sasa tuna wajibu mkubwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kuona tunashirikiana kwa pamoja, tunawapa mashirikiano ya hali ya juu au wenzetu hao ambao wana makarani wa sensa na wale wa maudhui na wale wa tehama.
Ili kuona tunafanikisha zoezi hili. Kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri, kamati ya sensa ya mkoa iko vizuri kuona tunafanikisha zoezi hili kwa ufanisi mkubwa.